Jua leo studioni sisi tunakunywa sharubati, lakini inaweza kuwa ni mambo tofauti kabisa. Bi Frida, hebu tueleze mengi.
Passion Profit. Okay. Nilikuwa naishi ng'ambo kitambo, alafu nikarudi nyumbani, alafu watu wakaanza kuja ofisini kuniitisha kazi. Na mi pia nilikuwa natafuta kazi. But kitu ilinishangaisha ni ya kwamba kila mtu alikuwa anatafuta kazi, either alikuwa na kazi tayari ama alikuwa na kazi na makaratasi. Na kila wakati nikiuliza unataka kazi gani, walisema kazi yeyote.
Yoyote.
Nasema na kazi yeyote, alafu wananionyesha makaratasi, wananipatia bahasha ya brown na makaratasi ndani. So nikasema hii masomo yote na unataka kufanya yeyote, hii school fees yote umelipa. Ndio nikaketi chini nikaanza kufikiria naweza saidia hao watu aje, kwa sababu kila mtu ako na kitu anapenda kufanya. Alright. Na hiyo kitu anapenda kufanya inaweza saidia mwingine. Akipata mwingine anaweza saidia akifanya hiyo kazi, na huyo mtu anaweza kumlipa, anaweza pata hela. So hata asipopata namna ya kufanya hiyo kazi kila siku 8 to 5, inaweza msaidia, inaweza kuwa one stream of revenue, inaweza kuwa njia moja ya kupata hela kushinda kuketi nyumbani akifanya bure. Yeah, so hivyo ndio vile Passion Profit ilianza. Hiyo ilikuwa mwaka 2009. Yeah, so mpaka wa leo tunasaidia watu kujijua na kuangalia ni kazi gani anaweza fanya, na hiyo masomo ako nayo anaweza ichukua asaidie nayo nchi au watu wengine kwa njia gani.
Labda tu mtu atajiuliza mnawasaidia kivipi? Je, wakifika pale mnawasaidia labda kuandika, kufanya ule utafiti wa kujua ni kazi gani ambayo inawafaa haswa, yani mnatembea nao vipi?
Okay, ya kwanza kuna kuongea na Kiswahili, Mungu atanisaidia.
Hiyo ndio passion sasa. Passion Profit leo umefika ndani ya kipindi cha Kiswahili, itabidi uing'ang'ane ujieleze tu na Kiswahili.
Okay. Because kuna assessment tunafanya, na hiyo assessment inaitwa going under your skin.
Naam.
Skin ni ngozi, kwenda chini ya ngozi yako, na chini ya ngozi yako S ni skills, uko na skills gani, knowledge, education, masomo, experience.
Aha, ngozi. Naam.
Alafu kuna education, experience, expertise. Tunaangalia ni mpaka wakati umekuja kwetu ni kazi gani ambayo umefanya, experience gani umekuwa nayo, unapenda nini, lakini unapenda nini ile watu wanahitaji.
Naam. Unapenda nini?
Because unaweza kuwa unapenda kitu lakini watu wahitaji.
Unaweza kuwa unapenda kitu na hatukihitaji.
Mara mingi mimi huchekesha watu nasema napenda kuimba, lakini hakuna mtu amewahi kuniita niimbe au niita kuongea.
Naam. Tumetosheka sisi na kina Evelyn Wanjiru, hatutaki kusikia Frida Owinga.
Hakuna. Lakini ikiwa kanisani mimi husema nitaimba, lakini msisikie sauti, msikie neno tu.
Sikieni neno, maneno tu.
Yes. Kanisani you can get away with that, lakini kwa mahali ya kulipa pesa hela utatolewa.
Naam. Hela.
Anyway, so tunaangalia ni gani unafanya watu wanapenda, alafu wanapenda na watakubali kulipa. Alafu kitu kingine tunaangalia ni network gani uko nayo, ulisoma wapi, ulifanya kazi wapi.
Nakutana na kina nani?
Mara mingi watu wako mahali moja lakini hawako conscious, hawako aware ni akina nani wako na hao. Ama uko tu kazini, ni hiyo kazi tu unafanya. Kama sasa wewe unakaa tu hapa kazini, unaangalia kamera, unachomoka, unachukua bag, unaenda. Lakini siku ya usoni hao watu wako hapa ndio labda wanaweza kuwa clients wako. Hata wasipokuwa clients wako wanaweza kuwa kupatia wewe referral. So ni muhimu kila wakati mahali tuko tuna kuwa conscious and aware wale watu wako around us ni akina nani, na tunaweza jadiliana kwa njia gani.
Naam, naam. Tuko tunarudi kwako kwa muda usio mrefu Bi Frida, utujuze mengi kwa sababu pia nafahamu unafanya hii kazi na mpenzi wako pia vile vile.
Wakati nilianza biashara nilikuwa nafanya kazi na mpenzi wangu, lakini aliaga dunia 2006. 2006.
Pole sana.
Wakati tulianza biashara, nimefanya biashara mingi. Alright. Wakati tulikuwa tunafanya biashara na yeye alikuwa anapenda tours and travel, na mimi nilikuwa nafanya international trade, kuuza kama kiondo, wood carvings to tourists and abroad. Alright. So Kidogo kidogo tukaanza kuingia kwa biashara mengine, biashara mengine, lakini aliaga dunia.
Naam.
So siku hizi nafundisha watu.
Unafundisha watu.
Yes.
Mwenyezi Mungu alaze roho yake mahali pema. Naam, tukirudi kwako Bi Christine Muthoni, labda wengi watajiuliza maswali haswa katika hilo swala la kufanya uuzaji na pia kuingia katika tasnia ambayo wengi wanaiona kana kwamba hii ni tasnia ya kiume, ingawaje siku hizi wanawake wamejitokeza wanasema what a man can do a woman can do better.
Amen.
Sijui kama wanaume wanakubaliana na msemo huo, kwa sababu namuona mwanaume mmoja hapa studioni ameniangalia na macho makali sana, ananiambia Frida, mimi ninachokifanya mimi kweli wewe unaweza kukifanya. Sasa wewe Christine, katika tasnia hiyo ya uuzaji wa magari, wanawake wengi hatujui magari bana, sisi tunajua tu kina dimi au tu gari ambao tunakaa tu sichana sichana tu. Sasa ilikuwa vipi, ni changamoto zipi ambazo we mwenyewe binafsi umepitia katika biashara hiyo?
Kusema kweli imekuwa changamoto, manake wakati uko kwenye biashara ambayo wanaume wanatarajia kumpata mwanaume mwenzao kwa ile biashara, first of all wakifika pale kwa ofisi wanashangaa, wako vile, wewe utaiweza hii biashara, unajua anything about magari? Lakini vile mimi nimejipanga, nime make sure nimefanya ile research, nikajijuza about magari, so hata nikiwa pale kwenye maybe ofisi ama niko pale nje na watu wenye ambao wamekuja kununua magari, najua kile ambacho nauza.
Kwa hivyo ukisema kwamba unajua kile ambacho unauza, inamaanisha kwamba Bi Christine, hata gari liharibike, wewe tayari utabadilisha, utaenda chini pia uangalie shida iko wapi. Yaani umeelewa kabisa.
Kwa kweli yeah, hata kama siwezi ifanya ile physically, najua 1 2 3 ambayo najua nikishafungua bonnet nitaangalia, nitakwambia, hii gari iko na tashwishi hapa, hii engine imebadilishwa, ama manake you know so many things ambazo zinahusu magari, lazima ukuwe na documents za ile gari uweze kucompare, ujue hii namba inapelekana na ile model number.
Naam.
Na pia kuna mambo kama basic things ambazo tunafanya before tununue gari. Tunafanya ile inspection, tunaangalia condition ya gari, na nilikuwa na make sure every time mtu wangu wa inspection yuko pale na najifunza.
Unajifunza mawili matatu.
Yes.
Nafahamishwa kwamba Bi Caroline Lontubu yupo nasi katika mtandao. Caroline, karibu sana ndani ya NTV Sasa. Huyu ni mkurugenzi Petmol Shelters. Hebu tujuze mengi kwanza kabisa, hii kazi yako inahusiana na nini? Kwa sababu majina hapa kidogo ni magumu magumu, kizungu kingi sana. Hatukusikii vizuri Bi Caroline Ntubu. Haya, wacha tutashughulikia mtandao wako tujue tatizo liko wapi, hatujaweza kumsikia Bi Christine. Naam, ulikuwa unanijuza, lakini je, changamoto ambazo umepitia licha ya kwamba mwanaume anaona kwamba haya, huyu ni mwanamke anakuja kwa nini kuchukua tasnia yetu, labda kuna mambo mengine katika tasnia yako ambayo umepitia na unasema kweli wanawake lazima wajikakamue?
Nafasi ambayo unajua staff wako they are well taken care of, wametuzwa vizuri, na pia maneno kama ambayo tumezoea KRA, lazima ukuwe very well versed, unayaelewa, unajua how to make sure your biashara yako imeambatana na yale ambayo KRA ina expect. Lazima ukuwe na ujuzi wa bank, manake huwezi run biashara bila kujua how to bank ama vile unaweza isaidia biashara yako yes, unaweza wekeza pia.
Naam. Unaweza wekeza hela. Naam, naam, naam. Na labda pia tutakuwa tunazungumzia haya mambo kwa kina zaidi, kwa sababu hii leo ingawaje wake kwa waume wote wanatazama kipindi, lakini pia tuko hapa kusaidia wanawake ambao wamejitosa katika biashara. Bi Frida, sijui katika hii tasnia yako passion profit, mimi karibu niseme passion fruit
Watu wengi husema hivyo.
passion profit.
That's right.
Labda umejifunza yepi ambao unasema kwamba jamani Frida, huku nje lazima tusaidie hawa kina mama?
Vile nilianza kusaidia watu, but of course wamama pia wanakuja, kwa sababu ukiangalia uchumi yetu kwa sasa, kupata kazi ni ngumu. Kupata kazi kitambo tulikuwa tunaambiwa twende shule tusome na bidii tutapata kazi, but watu wameenda shule hakuna kazi.
Hizi tuambiwa nini kwani Bi Frida?
Sorry?
Hatuambiwi tena tusome kwa bidii tutapata kazi.
Hata mkisoma na bidii si kazi mtapata, kwa sababu kuna wengi wako huko nje.
Naam.
Kila mwaka tunaambiwa 800,000 wanatoka na hawana kazi, na bado wale wametoka na hizo madigrii wanarudi kupata digrii nyingine na bado hakuna kazi.
Naam.
So shida iko wapi? So Passion Profit tunaangalia ni nini industry inahitaji ili tunasaidia watu tuna upgrade skills zao ili skills imatch na zile kazi zinatakikana.
Naam.
Yeah.
Naam.
So whether ni mama ama ni baba, lakini sana sana mama, kwa sababu mama anapenda perfection.
Na
You get that? Many times utaona mwanaume na mama, kama kuna kazi tuseme hii na hii, hizi vitu tano, hizi vitu 10 zinatakikana. Alright. Kama ni mama ataangalia kama hana tatu hataenda, lazima kuwe na zote 10. Kama ni mwanaume hata akiwa na tatu ataenda na atajipanga. So the confidence.
Na pia katika masuala ya mapenzi hiyo iko.
Masuala ya mapenzi, kazi yangu haihusiani na mapenzi.
Na masuala ya mapenzi.
So siwezi jibu hiyo.
Naam.
Lakini biashara I can try.
Naam. Hebu tuangazie juhudi za wanawake katika masuala ya kujikwamua ndani ya jamii.
Yeah.
Hivi sasa, je, unajihisi kana kwamba wanawake tumepiga maili mbele ama tumekwama? Kwa sababu pia kumekuwa na tetesi kwamba wanawake wa siku hizi tuko very much empowered. Unaona, kila mwanamke anasema kwamba I am empowered, I am empowered. Lakini ukija katika zile takwimu za watu ambao wanatafuta ajira, watu pia ambao wanateseka na ajira, wanawake hawakosekani pale. Je, unahisi kana kwamba katika jamii wanawake tuko mstari wa mbele?
Siwezi sema tuko mbele ama tuko nyuma, lakini nikiangalia nyuma naangalia wakati mama yangu bado alikuwa hai na wakati ya sasa iko tofauti, na naona tumeenda mbele.
Naam.
Although tukiangalia data wanasema hatuko mahali tunafaa kuwa. Wakati mama yangu alianza biashara yake hangeweza kufungua bank account. Alright? Hangeweza kuwa na shamba yake ili apate collateral ya kwenda kwa bank. Lakini siku hizi wanawake tunaweza. Unaweza tafuta kazi, yeah, unaweza enda chini ya gari utengeneze gari.
Ndio. Inakaa.
So
Naam.
nafikiria, na utaniruhusu niseme hii kwa Kizungu cause nikisema kwa Kiswahili nitaharibu.
Unaweza haribu, unaweza choma.
I really believe it is a mindset.
Aha.
All right, it is a mindset and it's a personal decision based on the woman, how exposed she is and what she wants. We are not a group being herded. All right, it is me waking up and seeing this is where the world is. There's so much information. Iko, hey, hey.
Kuna mengi ya kujifunza.
Kuna mengi ya kujifunza. Unaweza enda Google itakusaidia, unaweza enda YouTube itakusaidia, unaweza enda kwa vikundi cha wamama. Na hata hiyo wakati ya mama yangu, the only kikundi I knew siku hiyo ni maendeleo ya wanawake, lakini siku hizi ziko mingi. Karibu kila benki iko na something ya wanawake. So tuko na mambo mengi. So whether empowered or not, kwa sahi naona ni a personal decision and a personal intention, because information iko ma community mingi, unaweza jiandalia uingie na uendelee mbele. Yeah.
Naam, Christine, unajihisi wanawake wamejituma kufikia wapi?
Bado tuko na a distance to cover, lakini kile ambacho kinanifurahisha ni ati wanawake wamefika mahali ambapo wanajua wako na rights na wanaelewa kwamba nikijituma up to a certain point nitaweza kupata kile ambacho natafuta. In this case namaanisha ukiwa na zile skills ambazo umeweza kuzipokea ama umeweza kupata throughout your experience yako, unajua unaweza anza biashara.
Naam.
No matter how small ile biashara iko, inaweza kuwa ni ya kushona nguo. Siku hizi hata as a tailor unaweza decide ukuwe na line yako ya certain yes.
Mimi ni fundi, unazungumza na mmoja hapa.
Wow. Then hizo ni zile skills ambazo naona ni very important kuwa nazo, no matter how small they are, ni very important kuwa nazo.
Naam.
Na tumefika mahali ambapo as Frida ambavyo amesema,
Naam.
skills hizi ama hizi courses ziko online, ziko Google, zingine ni free. Niruhusu kusema Google pia wako na zile bootcamp ambazo wanasaidia wanawake kusoma more about biashara. Sasa ukaweza kujiweka kwa hiyo position ambayo unaongeza skills zako, utaweza kukua kwa space yenye unajituma kila wakati ndio uweze kupata ile nafasi. Maanake haitakufuata ukiwa nyumbani.
Naam.
Yes.
Kwa hivyo unajaribu kusema kwamba wale wanawake ambao wamezoea tuseme kazi za ofisi na hawataki kujiendeleza, hilo linawamaliza katika tasnia.
Yes.
Mwanamke anafaa ajitume, ajitoe pale nje, ajue kama ni ufundi.
Ajitume kabisa.
Lakini sijui kama kumekuwa na hii kasumba katika tasnia zenu, lakini kuna ule mwanamke, mimi nitazungumzia kama mimi, kwa sababu mimi ni fundi wa cherehani. Ingawaje mimi ni mwanahabari ambaye nasoma habari kwa dunia nzima, lakini pia vile vile nakaa katika cherehani na napiga cherehani na nashona nguo. Kuna ile dhana kwamba hizi ni kazi za chini. Sijui kama umekutana nayo Bi Frida hapo ukizungumzia mambo ya passion profit, mtu anakuja kwako anakwambia ndio mimi niko na utamanio wa kufanya hiki, lakini inaonekana ni kama ni kazi ya chini.
Yeah.
Changamoto kama zile huwa mnawasaidia vipi watu kama wale?
Hiyo ni changamoto. Yeah. Kitu muhimu vile nilisema hapo awali ni mtu akija tunafanya skin assessment. Alright. Kwa skin assessment tutapata kujua ni ako wapi maishani na ni wapi anataka kwenda na anafikiria aje. Watu wengi wale wamesoma ni kweli hawataki kufanya kazi zingine kwa sababu vile walikuwa shuleni waliambiwa soma na bidii utapata kazi namna hii, na sasa hiyo kazi hakuna.
Ukwe daktari. Naam.
Lakini ile anajua ile inaweza mpatia kazi, anaona aibu kuianza. Rafiki zangu watafikiria aje? Alright. So we start with the paradigm. We start with your paradigm. Ni wapi, uko wapi sahi, unataka kuwa wapi kwa siku ya usoni, na nini unaweza fanya ili ufike hapo. Mambo ya watu wanafikiria aje juu yako is not your business.
Na sana sana wanawake wako na hilo.
Kabisa. Nani watasema aje, watanichekelea. Kila mtu ako kwa njia yake, na wewe unafanya kazi yako ili upate hela yako uendeleze maisha yako. Kujali sana vile watu wanasema juu yako ni bure, kwa sababu pia kila mtu ako na shida zake.
Naam.
Sidhani wanafikiria wengine hivyo vile wanawake hufikiria sana. Ukifikiria watasema nini, watu lazima waongee. As long as you are alive, watu wataongea. So kitu ya muhimu ni your mind, getting your mindset in line with what you want to achieve in life and getting on track to do that.
Hapa naam, katika mitandao unamwona Nkatha anasema biashara nyingi ambazo Frida zimenoga hivi sasa ni biashara za wanawake. Sijui kama mnakubaliana nazo. Mwingine anasema Jared Otuto anasema pia biashara ambazo zimesimama huwa sana sana ni za wanawake. Wanaume wakipata hela wanajisahau. Sijui kama ni ukweli, lakini kuna hoja fulani ambayo Christine ulikuwa umegusia, ukasema pia katika changamoto ambazo umepitia wewe ni kujua kwamba biashara, mimi nikiuza gari, hii ni pesa ya gari. Kwa sababu najua wanawake tunaweza pata hela, alafu umeona katika mitandao kuna wigi nzuri imetoka, unataka yani mambo ambayo hatuyazungumzii lakini yanatokea.
Kanunue.
Kuna suti mpya ambayo imetokea mahali, unataka kwenda kununua. Sasa huwa ile discipline tuseme huwa inafikia wakati upi ambapo sasa unajua hii ni pesa ya biashara na sifai kuigusa?
Kitu cha maana kitu ambacho ni cha maana sana ku make sure umefuatilizia ni wakati unapoanza biashara, vile unavyowalipa wafanyakazi wako, pia wewe jiweke kwa ile payroll.
Frida.
Manake ukishapata ile pesa unafaa kujua hizi ndio expenses zangu za mwezi, hii ndio profit yangu, hii ndio naekeza for savings, hii ndio inarudi kwa biashara. Kitu cha maana kukumbuka ni ya kwamba usipojiweka kwa ile payroll ama usipojilipa, utajipata na ile tamaa ya kuguza ile pesa, biashara ikaja inapungua ama haitaendelea.
Imeanza kupungua.
Manake sasa unataka kuwa pale kwa ile nafasi ambayo ukishaanza biashara inaweza kufika 2 months, 3 months, ikafaulu hadi ifike miezi, rather miaka 5. Manake wanasema hizi biashara ndogo huwa zina fail after 2 years or zingine hata hazifikishi ule mwaka moja. Maanake watu wakiona ile pesa inawafurahisha sana na unasahau ni pesa ya biashara, so hawairudishi kwa biashara.
Na mwelekezi atakuwa anatujuza kama mwenzetu Caroline Tobo yupo nasi, lakini nafahamishwa kwa sasa nafaa kuchukua mapumziko mafupi. Tukirudi natumai kwamba ataweza kuzungumza naye pia tueleze mawili matatu kuhusiana na biashara zake. Napenda hoja zenu mtandaoni, zidi kuzungumza nami, msiende mbali.
Considering where we are seeing yields, for example, on government paper going, the question has emerged around the ability by commercial banks to really compete for what are becoming increasingly expensive deposits.
A number of dynamics come into place. There are those larger banks that then use their size to their advantage.
One of the discussions we've been having in this country is around open banking and the prospects it has, what it could unlock in terms of opportunity. Maybe you can just give us some flavor, and maybe someone is even watching and they don't have an idea what open banking would actually mean in this kind of market. Just touch on that.
The only thing that banks then have got to be concerned about is their own safety and security. But once you have covered yourself in terms of safety and security, you can allow the consumer use an interface to be able to access those services in a much more personalized way, if I can use that word.
The veteran manager is back at Villarreal, ready to embrace the club once again, ready to resume a special relationship and ready to complete what he might have considered was unfinished business. One week before Villarreal's opening game of the 2016-17 season, Marcelino was sacked after a difference of opinion with the club's board. The Yellow Submarine's third manager of the season, with the team inconsistent and 14th on La Liga table. With 8 losses from 17 games in all competitions, Villarreal has won back-to-back games only once this season.
Join us for the January 2024 intake in Counseling Psychology, Education, Journalism and Communication, Peace and Security, Sustainable Human Development, Leadership and Management, African Studies, Philosophy and Theology.
Naamini we upo. Nitadrive, nifagie na kanyumba kangu, niende benki, nihesabu na vipesa vyangu. Nitadrive, nifagie na kanyumba.
To get Nita Drive by Zabron Singers, dial *811*849#.
Skiza na Nation.
My name is Mokgweetsi Masisi. I am the current president of Botswana. I want to heartily welcome you to my country when you come to attend the Kusi Festival in December this year. And here you will find a warm-hearted people who will embrace you, welcome you as fellow Africans, and take you on a journey to discover our culture, our food, culinary delights, and our nature. Prolific as it is, we also have diamonds in abundance for a small fee. We also have the natural species that you might enjoy. And we have a people whose culture and whose politics, whose governance has resulted in Botswana being what it is now. Come here and find out who we are, and we'd love to have you.
Karibu tena mtazamaji, tupo ndani ya NTV Sasa, na kama nilivyokufahamisha hapo awali, Ni kwamba hii leo tunazungumzia swala zima la wanawake na biashara. Studioni niko nao wanawake wawili, na pia kwa sasa nataka tumpatie fursa Caroline Lontubu, huyu ni mkurugenzi wa Petmall Shelters, atujuze mengi tu kuhusiana na biashara yake kwa njia ya Zoom. Caroline, karibu ndani ya NTV Sasa. Tulijaribu kuzungumza nawe awali, hatukuwa tunakupata vizuri, lakini sasa zungumza, dunia nzima inakusikia.
Asante sana Frida.
Naam.
Pole sikuweza kukuja, niko Nakuru nikifanya shughuli kidogo.
Naam.
Kwa majina naitwa Caroline Lontubu kutoka Petmall Shelters Limited. Mimi hufanya biashara ya kununua shamba, kuuza, kujenga nyumba mbili tatu na kuuza. Kwa hivyo niko kwa real estate industry. Asante.
Nimesikia hapo ni kununua shamba, kuuza na kujenga. Katika tasnia hiyo yako Caroline, imekuwa vipi? Ndio tasnia ya kwanza ambayo ulijitosa ama ulikuwa unafanya kazi tofauti?
Kwa miaka 13 nilifanya kazi ya kuuza manyumba. Kwa hivyo I was a marketer in real estate for 13 years before I decided.
Naam.
Baadaye ndio nilijiunga na bwana yangu tukaanza kufanya kazi ya kununua shamba, kuuza na pia sisi tukijenga nyumba zetu kidogo tunauza.
Naam. Kuna kitu ambacho kimejitokeza hii leo studioni.
Kwa hivyo nilianza
Hawa wanawake wote mnafanya kazi na waume zenu. Ilikuwa vipi Caroline?
ukijipata kwa hii industry, mostly I can say like Christine, ukijipata kwa industry ambaye ni wanaume ndio wengi, inakuwa lazima ufanye kazi zaidi ili kuonekana kwamba unafanya kitu. Mwanaume akifanya kazi kidogo they'll appreciate, but kama mwanamke lazima utie nguvu zaidi, lazima ujipange zaidi na lazima pia uonyeshe kwamba una ujuzi katika area hiyo.
Naam, Caroline, wanawake wengi na pia hata vijana katika karne ya sasa wanasema jamani, tunatafuta kazi na kazi hazipo, na wengi wanasema jamani, kisingizio ni kwamba hatuna upato.
Yes.
Labda utupatie tu wosia 1 2 3, ulianza vipi? Wewe ulikuwa na upato tayari ama ni njia zipi ambazo wanaweza tumia wanawake hawa angalau pia wapate upato wa hela kidogo tu kuanza biashara zao?
Naweza kusema kwamba kazi ziko, kazi hazijakosa, ni vile watu hawana idea ya kile wanataka. Ukiwa na idea ya kile unataka, hakuna kitu haiwezi kupea pesa, kwa sababu unaona mtu hata mwenye anapika chakula akipeleka kwa ofisi anapata mapato. Kwa hivyo the attitude, if your attitude is right, I think surviving will not be difficult. Ukiangalia maji kama ni half full ama ni half empty, napenda kuangalia on the positive side. Fanya kile unaweza, fanya kile kidogo ambacho unaweza. Na kama hujawahi pata kazi, enda kwa kampuni yoyote, jitolee, sema wewe utafanya kazi bure, kitu yenye uko interested in. Na hakuna mtu atasikia kwamba unaenda kuvolunteer akunyime nafasi. Kwa kuvolunteer kwako utaweza kupata ujuzi ya vile hiyo kazi inafanywa, na ukiendelea hivyo utaajiriwa, utapata ujuzi zaidi na utaweza kufanya kazi yako baadaye. Kwa hivyo mimi nasemanga ni kujitolea kwako, ni how you see life. Ukitaka, kama wewe umesomea tuseme hata ujenzi wa nyumba na hauna kazi, enda kwa site, sema unataka kukaa huko siku mbili tatu, unataka tu kujionea.
Naam.
Hakuna mtu atakunyima kukaa huko. Hakuna mtu anaweza kunyima nafasi ya kujitolea kidogo, ili kwa sababu utakuwa unawafanyia kazi bure. Hakuna mtu hawezi taka kufanyiwa kazi bila kulipa. So I can tell them to start where they are.
Naam.
Kwanza jua kenye unataka kwa maisha. Kama ni hiyo kazi ya cherehani, kama ni hiyo kazi ya ufundi, enda uambie mtu hapo kwenyu kwa duka, naweza kuja kukaanga hapa nikimaliza kazi zangu za nyumbani, nione vile unafanya, nikusaidie kukunja nguo, nikusaidie kukupatililia kitu.
Naam.
Kwa kufanya hivyo siku tatu nne, mwezi moja, mwezi wa pili atakuajiri juu atakuwa na kuhitaji.
Haya.
Naam.
Na by mwezi wa tatu atakupa kazi.
Ehe, Caroline, ni kama Caroline anafaa kukutana na Bi Frida kwa sababu hapa anaongelea sana kuhusiana na hiyo passion profit ambayo ulikuwa unasema. Na sijui kama vijana wako tayari kujitokeza na kusema mimi jamani, wacha nifanye tu kazi za sulubu siku kidogo tu, alafu baadaye ndo mnaweza anza kulipa. Hawataki. Mimi waje kwangu nawataka sana.
The truth of it is, bado tutarudi hapo kwa mindset, kwa sababu njaa ni mingi na watu wanataka pesa.
Naam. Naam.
So kuvolunteer is not our culture. All right. Now, si kuharibu vile mwenzangu amesema, hapana, ni ingekuwa bora kwa sababu kazi ni mingi.
Caroline anasema, naam.
Alright. Kama mtu anaweza enda, hii ndio kazi yangu, naweza kukusaidia kazi ya charani one day, two day. Ubaya ni wakikuja wanataka waajiri, so hawakuji kufanya volunteer kweli.
Ama pia sisi kama tunaoajiri pia tunawazoea vibaya.
Tunawazoea vibaya. Maybe, but my experience ni hawana patience. Alright, mtu anataka kuja volunteer, but anataka hiyo volunteer igeuke kazi haraka. Vile mwenzangu alisema before, ukianza biashara unaangalia hii biashara italeta pesa ngapi, itafanya kazi gani. Alright. So haiwezi kuwa kila mtu akikuja kuvolunteer atakuwa mtu unaandika kazi. Unaona? So sana sana kuvolunteer, mtu lazima aone ya kwamba hata hapa mahali na volunteer, hii experience ningepata mahali pengine labda ningelipa. So it is not totally free. So the agreement needs to be very clear. Utafanya kazi kwa muda na wakati unafanya kazi utapata hii experience, hii experience itakusaidia hivi, ukipata kazi tutakuandikia barua. So iko njia tofauti unaweza fanya, lakini ukweli ni kazi iko.
Naam. Kazi zipo.
Kazi iko, anza mahali uko, elewana vizuri na mahali na mtu yule unaenda kwake, alafu kuwa patient. Alright, kuwa patient. Ya tatu ni watu wengi hawana kazi. Kama hatuna kazi watu wengi, what if we create a value chain of work so that tunafanya kazi pamoja? We unajua ucharani, we unajua marketing, mwingine anajua accounting.
Naam.
Tukikuja pamoja.
Kwa sababu huyu fundi anamhitaji huyu wa kufanya mauzo, na huyu wa kufanya mauzo akiuza pia anahitaji huyu wa kuwekeza hela.
Aha. Exactly. Yes. Yeah.
Naam. Aha.
So kuna association nyingine inafanya kazi huko, tunafanya shared services kwa sababu tunaelewa vile Christine anasema, ukuwe na accountant, ukuwe na HR, wewe unataka presence, all right? So all these things sometimes you can't do them as a single entrepreneur because the cost is high.
Yeah.
To hire an HR and an accountant as a small business owner is going to cost you. Itakuwa utahitaji hela, itakuwa na gharama.
Itakuwa na gharama.
Lakini tukikuwa na accountant moja na HR moja, huyu accountant kazi yake ni labda tarehe 15 anakuja kuangalia VAT, anahakikisha VAT imelipwa on the 20th. Si lazima afanye ya mtu moja tu, anaweza fanya ya watu kadhaa, especially ya watu kadhaa ya biashara ndogo.
Naam.
Alright? Na mtu wa HR, ni kazi gani HR hufanya ila anaweza fanyia mtu wa biashara ndogo. So kitu naona tukirudia tena kwa upande ya masomo, ni masomo yetu hailingani na uchumi yetu, na masomo ya entrepreneur hailingani na biashara ndogo. Masomo ya entrepreneur ni masomo ya corporate. Alright? So kwa sababu unafundishwa vitu zote, first of all unafundishwa vitu zote, lakini ukiangalia corporate, CEO anajua vitu zote. Si yako na mtu wa HR, ako na mtu wa accountant, anajua vile kufanya hiyo kazi through somebody else. But entrepreneur tunafundishwa kujua hizo kazi.
Kazi zote ambapo umesema hapo kuna pengo sasa.
It's not possible. Hapa kwa masomo ndio
Naam.
Naomba
naona pengo.
Ehe, ukichangia hiyo hoja, naam.
kuchangia pia. Nakubaliana na wote vile ambavyo wanavyosema, manake kwenye biashara yetu ya kuuza magari, volunteering ni very common na tunaikaribisha sana, manake wakati unapo Mwajiri mtu aje auze ama apate kujua vile ambavyo yard ina run, tuwa tunaeleza kuja volunteer for 1 month, 2 months, pata ile experience, pata hiyo information yenye ambayo unahitaji. Maanake huwezi uza gari kama hujui lile gari litasonga vipi ama model yake ni gani.
Naam.
Na kujituma ni kitu moja muhimu sana, na nimekuja kuona watu ambao wanajituma sana kwa ile biashara ndio wanapata kupata ile ujuzi na kuweza kuuza magari na kusongesha ile, maybe let's say kusongesha ile time, eh? Una push time, unaweza kupata sales pia. Yes.
Naam, kuna hili swala pia ambalo lazima tulizungumzie kwa sababu najua wengi wetu hapa tumeanzisha biashara na zimeanguka, na pia wanawake kule nje, mtu anajaribu kuanzisha biashara inaanguka kwa sababu moja au mbili tatu. Kwa nini hizi biashara zinaanguka na tutazifufua vipi?
Aha. Kama nilivyosema when tulikuwa kwenye ile break, changamoto kubwa ni ile kukosa information about ile biashara unayoanza. Tuseme uko na ile passion, unajua nataka kuanza kuuza manguo ama nataka kufanya 1 2 3, lakini hujui ile information yenye unahitaji kama marketing, unahitaji information ya marketing ama ujuzi in marketing ndio uweze ku market ile product yako uweze kuendeleza biashara yako. Ama kwa wengine pia ni ile unaanza biashara ukitarajia kwamba utauza na siku ya kwanza, ya pili. Biashara huwa like ina kuprove wrong the first day, yeah? So pia ukiwa na ile ujuzi ya kujua naweza anza biashara na pia nifanye kitu kingine tu on the side ya kunisukuma ndio uweze kujuggle. Wakati mwingine tuseme, for example wale ambao wako employed, wengine huanza biashara on the side pia ulivyosema Frida, your presence ilikuwa ina kucost, maanake hawakuwa wanajua, hawataki kuwa productive wakati hauko.
Yaani hauko pale kwenye biashara. Naam.
Yes. Na pia sasa huwezi sema ati wakati unataka kuanza biashara ati nitashinda kwa ile biashara na maybe uko kwa ile corporate job yako, ya? So lazima ukuwe na operating procedures ambazo zitakusaidia kurun ile biashara na pia kuwa pale uko kwa job yako uko present. So kuna procedures ambazo tunafaa kufuatiliza pia.
Kwa sababu naona tumeingia katika hali yetu ya lala salama, tukimalizia malizia, labda unaweza gusia mawili matatu kuhusiana na hilo kabla tujaenda katika hoja nyingine. Kwa nini biashara zinaanguka? Na kina mama wanasema jamani, tunachoka hii, tunaanza hapa, ni kwa sababu ya majukumu nyumbani. Ni mambo ni mengi kwa kina mama.
Mambo ni mengi kwa kina mama, lakini bado nitaongea tu juu ya shared services. Nafikiria COVID ilituonyesha ya kwamba we are connected. We are connected, na vile mtu anaweza, how you connect with others is very important, kwa sababu peke yako hautaenda mbali, lakini na wengine utaweza.
Naam.
So ni muhimu kama unaanza biashara wakati huu, kweli data inasema biashara zinaanguka before 80% zinaanguka before the fifth birthday. So kabla hujaanza, angalia ni kwa nini zinaanguka, ili
Hata fifth umeenda mbali.
hata kama ni first, hata kama ni fifth, there is enough information so that wakati unaanza utoke kwa hao 80% ukue kwa 20%.
Naam. Naam.
Alright? But one of the things nimeona kwa wakati nimefanya kazi na watu since 2009, sana sana watu wanataka kufanya kazi peke yao. People don't understand collaboration or are shy of collaboration. Kweli kuna risk, lakini kwa wakati huu lazima ujue how will you conduct your shared services, what are the contracts that you need, what is the help that you need. Juzi niliona kwa LinkedIn kama county ya Nairobi imetoa, there's a guide that wametoa kama unataka kwenda kwa like an incubator or an accelerator ambazo ziko nyingi sana hapa Nairobi na hata Kenya, kuangalia vile biashara yako inaweza kuwa incubated ama accelerated. Wametoa kitabu, wametoa a set of policies for you to check what do you need to know before you get into any of them so that uendeleze biashara yako. Kwa ufupi, kuna enough more than enough information, hata si nje ya hapa Kenya tukiangalia, kwa sababu kuna associations, kuna communities.
Mm. Mhm.
So hakuna haja upambane peke yako.
Mhm.
Alright? Tafuta moja bora, tafuta wale washakuwa kwa biashara na wanaendelea, ili usimake the same mistakes wengine walimake.
Naam. Naam. Napenda hapa Isa Mecha anasema Frida, ukija Rongo utashangaa 60%.
Rongo, okay.
Ehe, huko ndo nyumbani Frida.
Karibu, karibu na nyumbani.
Sasa utatuambia kama Isa anasema ukweli. Anasema 60% ya biashara huku ni wanawake. Sijui kama ni ukweli.
Okay. Karibu na maji ni kweli, fishing.
Ehe. Ni kweli. Aha. Jere Ibra anasema wanawake kiukweli wako juu sana katika masuala ya kibiashara, na ni kwa sababu wanawake wa siku hizi wamejua kupitia shida ni nini. Mwanamume akipata pesa anazinyafua.
Right.
Huyu mwingine anasema Frida, sisi kama wanaume tunateseka kwa sababu hawa wanawake wengi, most of them are sponsored by men.
Oh dear. Huh. But listen to him.
Sasa
Say yeye mwenyewe amesema
nilijua hii italeta mdahalo sasa.
but yeye ni mwanaume na hao ndio wanasponsor wanawake.
Anasema sasa labda si yeye sponsor, labda si yeye sponsor, lakini kile najaribu kudadisi, labda alikuwa anasema ni yani wanaume hawana mtu wa kuwafadhili, lakini wanawake ni kama wako na urahisi wa kupata pesa za kufadhiliwa.
So shida iko wapi?
Sijui kama unakubaliana naye Christine. Na Caroline kama yupo pia katika mitandao atakuwa anatujuza.
Sikubali mimi. Let Caroline ajibu.
Ehe, namuona anacheka pale, atazungumza nasi. Christine, toa hoja alafu tumsikize Caroline.
Kusema ukweli,
Excuse me.
Mhm.
nakubaliana naye to a certain point, but sikubaliani naye. Kitu ambacho wanawake wamefanya, kama kwa vile niko na ile community yenye na run ya wanawake, nimekuja kuona wanawake wako na ile haja na ile kujituma ndio waweze kujulishana, kusemezana na ile kusaidiana.
Mhm. Mm. Mm.
Tukipatana pale tuambiana, umeanza biashara gani, tukusupport vipi, mwingine anasema biashara yenye ameanza, vile ambavyo unapata uko na soldiers wanakumarketia biashara yako.
Mhm. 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 Mhm.
Na ni ngumu sana upate wanaume wakifanya vile.
Mm.
Wanaume hawaungani, hawana zile associations za kuwasaidia kugrow.
Mm.
Ndio maana unaona hata benki zimekuja kuona wanawake wanaungana sana.
Ndio wanaleta faida.
Pale ndio pesa iko, tuende pale mbali wale wanawake wako tuweze kuwasaidia kugrow.
Mm. Naam.
Na pia wanajua wanawake pesa wakizipata wanajua kujipanga.
Mhm. Ehe, lakini umesema unakubaliana naye kwamba pia wanaume wanafadhili wanawake.
On one side.
Kwa upande huu ni sasa tuseme kuna wale wanawake ambao wako na ile chance na wana tuseme bahati nzuri kuangukia mabwana zao, maybe anamsaidia maybe capital ya kuanza biashara.
Ya kuangukia.
Maybe kwa hiyo aspect naweza sema nakubaliana naye.
Mhm. Naam.
Yes.
Caroline, mume wako alikununulia mashamba mangapi ndio angalau ikupatie yule nitasema nini ujasiri wa kujitosa katika hii biashara? Akasema baby, chukua hizi ekari kama 100 hizi ni zako, alafu sasa ujipange. Ilitokea hivyo ama ilikuwa vipi?
Kuna kitu I wish ningepata. Naweza sema nakubaliana naye kwa sababu wanaume ni babwana zetu, ndugu zetu na pia mababa zetu, na wanaweza tu support in one way or another. Lakini pia sikubaliani naye kwa sababu naweza sema wanawake ndio wafanyi biashara. Hata ukienda kwa bank kama mwanamke na mwanaume, mwanamke atapewa loan kwa sababu mwanamke atasikia hamu ya kurudisha ile loan, lakini mwanaume hatarudisha ile loan.
Mm. Mhm.
Na pia kwa biashara, mwanamke atajua mimi leo nitalala njaa ndio kesho niweze kununua stock.
Mm.
Lakini wanaume, ndio maana most successful business are run by women.
Mm.
Na ulisema pia biashara nyingi zinaanguka. The reason why biashara zinaanguka ni kutotofautisha pesa ya kazi na pesa ya mfuko.
Mm. Mm. Mhm.
Ukianzisha biashara uko na 100,000, iwezi kuwa hiyo 100,000 pia ndio itakuwa rent. Hiyo 100,000 pia ndio itakuwa ya mavazi. Hiyo 100,000 unafaa pia kujipanga, useme hii mwaka nikifanya hii biashara, wacha nikuwe nimelipa bill zangu.
Mm.
Ndio maana unaambiwa before uanzishe biashara, you have to have an overview ya kile unataka kufanya.
Mhm. Mhm.
Ndio uweze kuikuza kutoka kitu kidogo hadi Kitu kubwa. Kama vile Christine alisema uanze kujilipa. Unafaa kujipatia, nitaanza kujilipa. Huwezi ingia biashara leo na uanze kujilipa kesho. Unafaa kujipatia muda. Useme nitafanya na hii pesa miezi 3 ndio niweze kujilipa na iweze kunilipia vitu zangu.
Naam.
Kwa hivyo tukiweza kuseparate pesa ya biashara na pesa yetu ya mfuko, hiyo itasaidia. Lakini kwa huyo mwanaume anasema wanatusupport, sio wengi.
Caroline amekataa kabisa, Christine amekataa, hata Frida amekataa. Lakini kabla sijakuachilia Bi Caroline, hili swala la wewe kufanya kazi labda na mumeo katika maswala ya hisia, maswala ya mahusiano, mnatenganisha vipi na biashara?
Because of the goal you have, you focus on the goal.
Naam, asante sana Caroline.
Yeah.
Christine, kabla sijarudi kwa Bi Frida, je, ni ukweli mnagombana, mnaenda kazini, mnapiga kazi, mkirudi nyumbani mnaendelea na mambo yenu?
Yeah, but
Kweli, lakini pia wakati unapojua your goal, unaweza kuseparate the two.
Naam.
Ukiwa nyumbani, your husband and wife; ukiwa pale kazini, your partners. Wakati unapofocus on the partnership, you're able to meet your goal.
Aha.
Yes.
Naam, katika hiyo hali ya kumalizia kabisa Bi Frida, labda ungetuhimiza nini hasa katika hili swala la biashara, na pia hawa wateja ambao wanakuja wanasema jamani, mimi nimekutana nao wengi, wanakwambia Frida, mimi nitafutie kazi. Unamuuliza kazi gani? Anasema kazi yoyote. Hiyo kasumba ya kusema kazi yoyote tuitoe vipi katika akili zetu?
Kazi yeyote is it's honorable kufanya kazi, lakini ni muhimu ujue ni kazi gani unaweza fanya ile itasaidia mwingine, na most importantly unataka kazi kwa nini? Because kama unataka kazi ili ulipwe, lazima utafanya kazi ili unajua na ile mwingine anajali na ataweza kukulipa.
Naam.
Na lazima ukuwe willing kuanza mahali.
Naam.
Unaweza anza na hiyo volunteer vile wenzangu wamesema, but have a plan. Have a plan and stick to your plan. Stay focused and most importantly, be willing kuanza.
Naam. Naam.
Be patient.
Naam.
All right?
Naona hapo kwa patience ndio mtihani kabisa. Naam, asanteni sana na nawatakia kila laheri katika biashara zenu.
Asante.
Natumai kwamba tutakuwa tunakutana huku nje kuzungumzia mengi zaidi kuhusiana na biashara, haswa biashara za wanawake. Mtazamaji, amekuwa ni Caroline Lontubu, tumeungana naye kwa njia ya simu, ni mkurugenzi Petmall Shelters. Naye tumekuwa naye pia Christine Muthoni ambaye ni mkurugenzi mkuu Alpha Car Giants, na pia tuko naye Bi Frida Owinga, huyu ni mwanzilishi wa Passion Profit. Tunasema asante sana kwa kutupatia angalau 1 2 3 tu. Sasa tutarudi, inaitwa drawing table, eh? Tukae chini tuseme jamani, drawing board, niliambiwa hivi, biashara yangu kama nilikuwa sijaipatia birthday ya 5 years lazima ifike sasa kusherehekea miaka 5.
Itafika.
Natumai mtazamaji wangu kwanza umeweza kung'amua mawili matatu, mengi zaidi ni mwendo wa saa 7 ndani ya NTV Adhuhuri. Kwaheri kwa sasa.